But before I sit, huwa sikuji Kiharu sana sana na suti. Leo nimeng'ara, hata sijui kama mnaona hivyo ama ni mimi tu naona. Huwa sivai sana sana tai nikikuja kazi.
Ukiona simba kanyeshewa, usidhani ni paka. Ukiona amevalia suti, jua amekasirika na mambo imechemuka. Na ukiona amevalia mararuraru ama kawaida, jua ni kazi anachapa.
But because today we are going to parliament, nikaona nitoke hapa kama nimeenda. And I say so because all of us as leaders, as parents, we have found it very, very disappointing that the free basic education that came in Kenya during the reign of President Mwai Kibaki is now being annihilated by those who are in power now.
Ni kipenzi cha wengi. Na pia anajulikana kwa kuchapa kazi kwenye eneo lake la bunge, hasa kwenye masomo na ujenzi wa shule, barabara na kadhalika. Ametuzwa na kupongezwa kwa utendakazi wake bora kwenye eneo bunge lake la Kiharu na anasifiwa na kupendwa kweli kweli. Je, swali ni nani? Sio mwingine ila ni mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro.
And I want to address them specifically as an MP for Kiharu. Education is the equalizer for all the households in Kenya. It is education ambayo Mungu ametumia that wengi wetu, hata mimi nikiwa mbele yenu, tumefika kwenye tuko.
Leo anamzomea na kumrarua raruraru Rais wa Kenya William Samoei Ruto. Hii inafuatia kutimuliwa kwake kwenye uongozi wa vikao vya bunge, sababu ikiwa ni kuegemea mrengo wa upinzani na kumuunga Gachagua.
And we cannot allow that advantage we had to be discarded by those who do not know its worth. Free basic education is a right for every school-going child in Kenya. It is not a privilege from any benefactor. It is a right.
Mbunge Ndindi Nyoro amekasirika, ebu tumsikize.
Now, after realizing the Kenyan parents are very angry, now the government is trying to come and absolve themselves. And they're saying they support free basic education. Then what you are telling you is this: don't tell us, just set the money. And
Yote tisa kumi, leo letu ni sikio na jicho. Tutakuletea yote yanayojiri masaa 24. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Washy TV Kenya, na iwapo hujasubscribe, naomba usubscribe Washy TV Kenya pale YouTube, na utakuwa wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea. Na iwapo umesubscribe, tunashukuru sana na wewe ni wa maana sana, na tunakuahidi mazuri na habari motomoto. Andamana nasi sako kwa bako. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwangi, na kama hujasubscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya pale Facebook, Pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange.